Na kwenye ripoti yako hii leo mtazamaji, tamaduni hujumuisha jamii na kuleta taswira ya jadi, kuikuza jamii husika, kudhibiti maisha ya sasa. Jamii ya Waduruma eneobunge la Kinango sasa inashinikiza kuendeleza tamaduni hizo kuboresha mazingira. Terian Mwadzaya anafafanua juhudi za jamii hii katika kutunza mila na desturi zao.
Jamii ya Waduruma katika kaunti ya Kwale washinikiza kudumisha utamaduni wao ili kuboresha maendeleo na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wazee wa Kiduruma, Ramadhan Mwatsahu, amesema kuwa ni wajibu kulinda mazingira kikamilifu. Aidha, naibu gavana kaunti ya Kwale, Chirema Kombo, amesema kuwa mila ambazo sio potofu zapaswa kulindwa.
Kuna mila ambazo ni potofu, lakini kuna mila zingine ambazo ni muhimu zikaweze kulindwa. Na moja ya maneno ambayo nilikuwa nazungumza hapa na wazee ni kwamba shughuli ya kupanda miti hii eneo la Kinango na Lungalunga na Kwale nzima ni jambo moja ambalo lazima lisisitizwe katika mazungumzo haya.
Kwamba mazingira lazima tuya maintain na lazima tuwe wenye kuwa na uangalifu wa kutosha.
Katika tamasha hizo, vijana wameonyesha ari ya kuboresha mazingira na kuwa mstari wa mbele kuzuia ukataji wa miti kwa matumizi ya makaa.
Ni vibaya sana kwa sababu ukikata makaa huwa tunaharibu mazingira katika vijiji vyetu. Kwa hivyo mimi nawashauri tafadhali, afadhali tupande miti kuliko kukata makaa.
Sisi huwa tunahifadhi mazingira yetu kwa kupanda miti, na wale wanaokata makaa huwa tunawaambia kwamba ukikata mti mmoja unapanda miti 10, kwa sababu sasa ukame umezidi. Na tukiona pengine hawahifadhi yale mambo tunahitaji, polisi wanafanya kazi zao.
Tunafaa tuwe tunapanda miti, maana sababu miti hutusaidia kwa vitu mingi sana. Kwa mfano huleta mvua, chakula.
Aidha, jamii hiyo imemuidhinisha rasmi Patrick Kamanza, msemaji wao, ambapo wadhifa huo utashinikiza kupaza sauti katika miradi mbalimbali na kushirikiana na viongozi wa kaunti na serikali kuu ili kuboresha jamii hiyo na kupunguza shida zinazowakabili kama mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi, ukosefu wa maji safi na baa la njaa linalokuwa sugu katika kaunti ya Kwale, hasa maeneo ya Kinango. Nikiripotia NTV mashinani katika kaunti ya Kwale, jina langu ni Teriani Mwadzaya.